Wanapokea kipigo mara moja, kesi imekwisha. Na si lazima maangamizi yaje ya kuberuliwa ardhi, mambo ya tsunami, la. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayeyajua majeshi ya Mola wako isipokuwa yeye mwenyewe tu. Likidhihiri jambo hili la kwanza la kulaaniana sana, wasisubiri watu isipokuwa maangamizi. Jambo la pili, washaribul khumura, watu watakapokuwa wanakunywa ulevi kwa wingi, watakapokuwa wanakunywa ulevi kwa wingi, basi wasisubiri jengine isipokuwa ni maangamizi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutafuteni katika mambo haya, lipi halipo katika miji yetu? Tushagombana nao sana, wayafungie mabaa, bado wanayapa vibali. Kwa hivyo sasa tutataabika sote, tutataabika sote sote, alokuwemo asiyekuwemo. Korona haina raisi, haina waziri, haina yoyote, ikimkumba inamkumba mtu yoyote. Watu wakinywa sana ulevi, tunakuja kwa wingi, tufungieni mabaa haya, hamtufungii, bado watu wanayapa leseni. Tusikilizeni viongozi, huenda ikawa ni salama mkitusikiliza. Fungieni mabaa haya. Mtume anasema watu wakinywa ulevi, tamam, maangamizi yanakuja. Walabisul harira, na watu wanaume wakija wakifikia steji za kuvaa hariri, na hariri ni haramu. Hilo ni la tatu. Watakhadhul qainat, na watu wakiwa wanatumia vyombo vya miziki. Vyombo vya miziki. Alqainat ni chombo chochote kile cha mziki unachokijua wewe, kiwe ni kinanda, kiwe ni nai, kiwe ni nini, ngoma, kiwe chochote kitakachokuwa. Uislamu haufahamu kabisa kasida ya Kiislamu, hakuna, hakuna, hakuna. Mtume anakataza kikitiwa kinanda cha mziki, huyu ni sababu ya kuangamiza umma. Tembea kwenye matelevisheni ya Kiislamu hivi sasa. Tuingie kwenye Uislamu tu kwanza. Hawa wanaoitwa Waislamu, hii ni madrasatu nini na hii ni madrasatu nini? Tizama mavyombo ya miziki yanavyotumika na watu kujidanganya, twamswalia Mtume, twamfanya nani? Mtume anasema mkitumia vyombo vya miziki hakuna hivi wala vile, ni maangamizi tu, mtaangamizana. Hilo ni jambo la nne hilo. Lakini la tano ambalo hili ndilo tumelikusudia hasa, lakini muda wetu wa hutuba ni mdogo sana, maskini ni mdogo sana. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, waktafa arrijalu birrijali wannisau binnisai, na pale watakapojitosheleza kimatamanio wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, ikawa mwanamme anamuendea mwanamme mwenzake, anamuingilia, anamlawiti, hana wasiwasi, anamrekodi. Juzi tu hapa, sizungumzi jambo la miaka iliyopita, mimi nazungumza juzi.